Jeshi la polisi nchini limeanzisha mfumo mpya wa kudhibiti ajali za barabarani ujulikanao kama buffer zone. Akizindua mfumo huo katika eneo la Sanawari jijini Arusha, Waziri wa Mambo ya Ndani George Simbachawene ameelezea dhamira ya kuanzishwa kwa mfumo huo.
Dhamira ya usalama barabarani kwa watumiaji wote wa barabara na kuboresha matumizi salama ya barabara. Aidha, tunapozindua mfumo huu katika maeneo ya udhibiti wa ajali kwenye barabara, yaani buffer zone, sijawahi kuiona na nilipokuwa naambiwa sikuwa naelewa ni kitu gani. Nikafikiri buffer zone ni huku pembeni kwenye mabega ya barabara au katikati, lakini hapa nimeelewa na nimeona inapofanya kazi, na mmefanya vizuri sana. Badala ya kwenda kuzindulia mfumo huu kwenye ukumbi mzuri wenye kiyoyozi, tumekuja hapa hapa barabarani tunazindua na shughuli tunaiona. Kwa kweli jambo zuri na ni ubunifu mzuri sana, hongereni sana. Nilipoambiwa ni barabarani nikasema sawa jamaa, tunataka tufanye kitu gani pale barabarani? Sitapigwa mawe na bodaboda, maana nafikiri bodaboda wanaweza kufikiria tunataka kuongeza kitu cha kuweka tozo. Jamani, hili sio tozo, hapa ni kwa ajili ya uhai wenu na usalama wenu. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa ubunifu huu ambao kwa kweli utasaidia sana kupunguza ajali kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mwenye gari atakuwa anamuona mwenye bodaboda akiwa mbele yake wanapokuwa wamesimama kwenye taa nyekundu, na baadaye taa nyekundu inapozima inawaka ya kijani, mwenye bodaboda ataanza kuondoka, ndipo atakapofuata mwenye gari. Kwa hiyo mgongano hautakuwepo kabisa, itasaidia sana. Mimi nimeshuhudia ajali nyingi zikitokea katika mazingira ya namna
Aidha, Waziri Simbachawene akagusia kuhusu mabadiliko ya sheria ya usalama barabarani ambayo yako chini ya wizara hiyo.
sheria zinazorekebishwa sidhani kama ni nyingi, ikiwemo sheria ya Traffic Act, Road Traffic Act ambayo yenyewe iko wizarani kwangu na mimi ndio nilisimama hapa ninayesema hii haitachukua muda, lakini nafahamu pia ziko taratibu zingine za sheria za barabarani kama za ujenzi wa barabara za mijini na kadhalika na kadhalika, zitapaswa kurekebishwa, lakini pia ziko kanuni zitapaswa kurekebishwa. Kama hilo ndilo kusema kweli, kisera hapa hakuna kiongozi anayeweza kukataa sera hii. Kwa hiyo kinachofuata ni marekebisho ya sheria tu. Kwa hiyo niwapongeze na niseme tuongeze na mikoa hiyo mingine ili majaribio haya yanoge vizuri zaidi. Na hapa tunahitaji wadau kama nyie TBL, lakini tunawakaribisha pia na wadau wengine tusaidiane kwenye jambo hili zuri ambalo litapunguza sana ajali za barabarani hasa kwa wanaotumia pikipiki. Kwa mfumo huu, kwa kuwa ni mpya katika nchi yetu, nitoe rai kwa jeshi la polisi kupitia kitengo cha usalama barabarani na wadau mbalimbali kushirikiana kama nilivyosema katika kutoa elimu na ya kutosha kwa jamii, kwa watu wanaomiliki vyombo vya moto, matumizi bora ya maeneo hayo ili kutimiza lengo lililokusudiwa la kupunguza ajali za barabarani katika nchi nzima.
Mimi ni mtangazaji wako Debora Senyagwa nikikuletea taarifa hizi kutoka jijini Arusha kama zilivyotayarishwa na Adam Luta wa Daily News Digital.